Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake, kwa umoja wa wasanii wenzangu na upendo wa washabiki. Leo tuna Wasafi Festival. Siwezi kusema kama siku moja nilikuwa tena ndoto toka tunaweza kuandaa tamasha kubwa kama hili, lakini nilikuwa natamani kuona entertainment yetu na sisi inakuwa inafika sehemu fulani. So niwashukuru sana washabiki, wasanii wenzangu, Mwenyezi Mungu na familia nzima, timu nzima ya Wasafi na wote wanaosupport nyinyi wana media. Kikubwa ni entertainment na ulimwengu, yani na sinia pana sana. Na of course kila mtu ana uwezo, ana ruksa ya kutoa fikra zake, kuonesha amebarikiwa kiasi gani au nini cha kuongeza cha chandu katika entertainment. Ya, lakini pia nimshukuru sana mkuu wa wilaya hapa. Amejitoa sana. Tumeenda kutembelea katika familia tofauti tofauti kuona wazazi maskini Mungu, wengine walemavu, maisha magumu. Tumeenda kuwapa kidogo chetu, tumewapelekea zawadi mbalimbali za kuweza kuwasukumia siku. Lakini kuna wakina mama wengine tumewapa mitaji yaweza kujiwezesha katika biashara. Hiyo ndo maana halisi ya Wasafi Festival, maana halisi ya mapinduzi ya kiburudani. Na naamini pengine wasanii wengine wanatamani kufanya hivyo, wasema tufanye hivyo, lakini sometimes huwezi kucontrol tamasha ambalo sio lako. So tamasha hili ni la kwetu sisi wasanii, kwa hiyo tunapanga wenyewe na vitu tunavyoenda kuvitoa kule, haimaanishi eti nikatoa Diamond. Vimetokana na mkusanyiko wa wasanii wote tuliokuwepo humo ndani. Mkusanyiko unapokuwa mkubwa, attention inakuwa kubwa, ndio hata watu wanajitoa bana, watu zangu kama Asas Daily, sawa, watu kama Asas wana moyo mkunjufu sana. Ukienda kuwafuata Asas, kuna shule, ukiangalia shule ile maskini Mungu, kuna madarasa tu matatu na ambayo hajaisha. Naamini kabisa ninavyoongea na Asas, naomba nisaidie nichangieni milioni 10 tukaijenge ile iweze. Asas wanatoa. Kuna watu wako wengi wanataka kujitoa. Lakini tunatumiaje sanaa zetu? Tunatumiaje nafasi tulizokuwa nazo? Sisi tumeamua kuitumia tofauti, na ndio maana halisi ya mapinduzi ya kiburudani. Mimi naitwa Diamond.
Kwa idea hiyo ya shule, ushawahi kufikiria Diamond kutengeneza kujenga shule yako kama wewe mwenyewe?
Nikisema nitake kujenga shule, nishakufikiria hilo wazo, nisikudanganye. Lakini nikisema nianze kujenga shule yangu sasa hivi nitakuwa kama nataka tu ufahari. Lakini kwanza kuna vitu na shule zingine ambazo serikali ishazianza, tuzifanyie ukarabati hizo. Na ikifika time, na mimi siku nikijenga shule, shule yangu nitajenga shule ambayo itakuwa ina gharama karibuni 0%. Ndio point. Siwezi kujenga shule afu na wachaji watu. Mimi siko kibiashara kwa sababu mwisho wa siku kila kitu nitakiacha bro. Mimi hela kula, kulala sikosi naipata.
Ni mkoa
Nachotaka sasa hivi kuona natumiaje sanaa yangu kuwasaidia watu wengine. Kwa najua mimi siku ikiwa najenga shule yangu mwenyewe, basi kusoma pale karibuni ni bure. Yaani vitu vyote vitakuwa ni bure, watu wapate elimu.
wa 4 sasa hivi Diamond tunafanya wa Wasafi Festival. Ni mikoa mingapi tumebakiza Tanzania, na pia kuna idadi labda wasanii wataongezeka wengine?
Ya, tutakuwa tunaongeza sehemu tofauti tofauti. Tunatoka hapa Jumatano, Jumanne tunakuwa tuko Zanzibar. Na kule utakuta kuna wasanii wengine tofauti tofauti kutoka Zanzibar na sehemu kadhaa. Sisi tuna marafiki wengi wa kina Nigeria, wa Afrika, si wakina Casper, wakina wote mimi rafiki zangu bro. Wasanii wa Kimarekani wote. Alafu mimi wananipenda kunisupport, kuja kunisupport. Mfano kama Omari anakuja nisupport. Wasanii tofauti watakuja nisupport bro. Tukasema kwanza kabla ya kuwaita isije kuonekana wao ndio walijaza hizi. Tunataka Watanzania waone thamani yetu, tuna nguvu kiasi gani. Alafu baadaye tukiwaleta nao watake kuja ni wao, ije kwa kwamba wana da, na sisi tuomba tuje Wasafi Festival. Na wananiomba wasanii wengi. Wengi wananiomba bana Wasafi Festival, naomba tulieni kwanza. Tunataka muone tuna nguvu kiasi gani. Kwa sababu kuna muda mrefu hatujafanya. Wamekuwa wasanii huko wakipiga show za Afrika wanajionyesha viwanja vyao. Si ndio muda tunaonyesha. Tuko tunakosa platform kwa sababu wenye hizo platform walikuwa hataki, wanatunyanyasa. Kwa sasa hivi tuna platform sisi wenyewe. Tunaonyesha sana Afrika kama sisi tuna nguvu kiasi gani. Unaona mapokezi kama jana ile. Wanapiga simu wasanii wote wa Afrika. Wasanii wote wanapiga simu, that was mad bro, that's reception is amazing. Nasema that's Tanzania bro, and this is WCB Wasafi, you already know.
So next year tutarajia kuona kina Davido hapa.
Mwaka huu kabla hajaisha festival tutaleta watu wengine pia. Lakini za mwisho mwisho hiyo.
Swala la mwisho wa kizushi. Mbona tulimuona shemeji hapa vipi?
Hapa tuangalie show. Bana, natakiwa niende, muda umeisha.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.